Hiyo na kuabudu maana niwe Bwana ipo?
Hakuna.
Si ni maombi sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tayari ashajazwa na Roho kabla sisi ama kabla watu hawajaja.
Hawajajaza.
Kuwa na upendo. Ukijijua wewe ni nani, tulia kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijielewa wewe ni nani, tulia kwa nafasi yako.
Yako.
Ukijijua mimi ni mwimbaji. Unajua mwimbaji anaweza imba almost 1 hour na hajaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwombezi anaweza imba 5 minutes kikalipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wako utauweka wapi kama wewe hutaki mwingine huduma yake ifanye kazi? Hata ukiwa wewe ni mtu mkubwa, uko na cheo ni sawa, lakini hiyo cheo yako haiwezi kupeleka mtu mwingine mbinguni ama haiwezi kuongoza mtu mwingine katika ulimwengu wa roho. Mtu huongozwa katika ulimwengu wa roho na nyimbo za kuabudu na sifa na neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio njia sahihi ya kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa mtumishi mmoja akauliza, ni nani anampenda Kristo? Na mimi ninasema, ni nani anampenda Kristo? Kama unampenda, hebu inua mkono. Si unaona? Sasa ndio ishara. Hebu inua tu mkono wako vile umeinua. Sasa hivyo ndio ishara ya kuabudu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuabudu ai, maana niwe Bwana. Yaani uko hapa. Yaani uko 50-50. Huyu Yesu akikuja nitaenda naye kweli? Ai. Ai, shetani ndio huyo hapa. Naye anakuletea, chukua pesa na achana na huyo mtu. Huyo mtu ananga pesa. Nataka hutaki. Kama haujakuwa connected na Mungu, hebu nenda sasa hivi enda ukarudi. Enda ukamwambie Mungu, ninatamani sasa niwe connected na wewe. Unajua kuna watu hapa tumebebana. Sawa? Kuna watu wamebebana katika mioyo yao. Umebeba Jackie, umebeba sijui Florence, umebeba sijui Nyambura, umebeba sijui nani. Yaani umewabeba. Ndiposa watu wengine katika ulimwengu wa anga ya kiroho, yaani unaona tu mtu anatembea tu, Bwana Yesu asifiwe, amen. Lakini kwa anga ya kiroho yuko hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Umewabeba. Yaani umepangisha watu katika moyo wako wenye hawakulipi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ni Mungu awabariki sana na awatende mema. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa na hilo neno? Sasa tuanze kujijua tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na upendo wa kinafiki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu hakuji kanisa. Bwana asifiwe. Sababu nani alionekana na makosa na hakusimamishwa kanisa. Sasa akija akimuona anatoka anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendo kweli, na tunasema tumeokoka. Haleluya. Wengine na mwingine akichukua mic. Haleluya. Haleluya. Mwingine akiimba, mtu anarukaruka, lakini mwingine akichukua mic. Bwana Yesu asifiwe. Hata hana kazi, hata utasha ako kanisa, sababu mwingine amechukua mic anaimba. Haleluya. Lakini ipewe Karanja ama ipewe Njuguna, lakini Masai olitutu. Masai akiimba anamwangalia tu, hana kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu alisikia nani alisema, akasema. Yaani tuko kanisani, unasema kwamba nimekuja kuabudu nani? Mungu. Leo ni siku yangu na Mungu. Umebeba wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu atupe neema zaidi.
Amen.
Hii njia wapendwa, Harrison Ng'ang'a akasema mbinguni ni mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni mbali. Akasema mbinguni ni mbali. Haleluya. Na inakuwa mbali kulingana na matendo yetu. Lakini matendo yako inaweza ikaleta mbingu ikaja karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati mbingu imekuja karibu, ni wakati unaona mtu anaabudu na neema inashuka na watu wanaingia kwa maombi. Hakuna kung'ang'ana. Wewe umeleta mbingu ni mbali, lakini umeleta karibu kulingana na matendo yako. Wewe ni mtu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa kwa mama unakaa na unafiti. Ukienda wapi unapata kibali, milango inafunguka. Ukisimama maneno yako yanapata kibali. Lakini kama nimesimama ninaona Jakababa ameketi pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaona Penina, ninaangalia chini. Ni kibali gani utapata machoni pa watu? Wewe mwenyewe hata kama ulikuwa na point, hautatoa hiyo point, maana sasa inapotea. Unaona nani?
Jakababa.
Unaona Jakababa. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka shetani anaanza kukukumbusha yale yote. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, situpendane. Jina la Bwana lipewe sifa. Situpendane. Na kanisa ambalo lina upendo, Bwana Yesu apewe sifa, ambalo halina unafiki. Sitakuangalia ukipotea nishindwe kukuambia. Nitakuja nikwambie nani ABCD umepotea. Lakini mtu ambaye ako na roho ya kiburi, hata akiambiwa hata kuja kanisa, hiyo kuna roho ya nini?
Ya kiburi.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama nitakuambia ujirudie, huo ndio upendo ambao Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utatambua wokovu wa mtu. Haleluya. Mimi kwa ajili ya upendo nitakufuata nikwambie na nini ABCD, hili hauendi vizuri, fuateni hii njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu mwenye ameokoka na anajua chenye anatafuta uhusiano wake na Mungu, hatatoroka, atakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wale watu ambao mimi napenda washirika wakuje wengi ndio sadaka ikuwe nyingi. Si kuna watu wako hivyo? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata leo nikone unapita kwa hii njia, hata nikukute mlango wa klabu, hata nikukute na Guinness. Bwana asifiwe. Hata nikukute na nani leo na nani, niende nalala na tulia na si sadaka imeingia. Haleluya.
Amen.
Inanihusu nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni mbinguni tunaenda na kama tunajua mwito ambao tumeitiwa, nitakuja nikuambia hapa ni, kama utabadilika ni sawa, usipobadilika dunia itafanya nini? Itakufundisha. Asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio Mungu ameweka kama macho yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wachungaji ndio Mungu amewaleta ili wakaweze, yani kwa ajili ya kufikia Mungu lazima. Haleluya.
Amen.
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 Kwa hivyo wapendwa, naomba tupendane. Bwana asifiwe. Na tujue mwito ambao umeitiwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tukue na upendo, si wa kunafiki. Nasema kuna mtu anaweza kukusalimia na kuhaga, lakini nyuma anafanya. Hebu kuja nikuonyeshe. Kuja nikuonyeshe vile mama nani anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii mama Esther anasalimiana na ushirika, lakini Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mama Mwangi, unasalimia wewe. Kitakuramba. Bwana asifiwe. Alafu tunaenda wapi?
Mbinguni.
Mbingu ya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda ni mbingu ya mjomba alitengeneza. Haleluya, akatengeneza mbingu yake mahali kwao. Alafu akakuja kuhubiria washirika. Tuokoke twende wapi?
Mbinguni.
Labda ni mbingu yangu ilitengeneza mahali. Lakini kama si yangu ni ile mbingu tunajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutengeneze njia zangu na Mungu, njia zetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umpendi jirani ama mwenye unamuona, hauwezi kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Mama Maina kama umpendi Penina na Penina kama umpendi Esther, hata ufanye nini, unaponena kwa ndimi, unapofanya ni kama una upendo, wewe ni kama ile bati inapigwa hivi, kelele za mabati. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniona sina kiatu, usiniletee, maana uko navyo vingi, si uniletee. Yaani niende kunisengenya? Bwana asifiwe. Ukiona nimekaa na wivu sana imetokana, si uniletee kuliko kwenda kuambia mama Mwangi eti hebu kiangalie niko naye karibu, ile wivu amevaa mpaka imeanza kunuka kutoa uvundo. Bwana asifiwe. Sivyo ndio watu wanasema, hey, naye ameivaa sana, kwani hata onai aibu? Bwana Yesu asifiwe. Si umletee.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Viatu mbili tatu na pasta hata yake imetoboka. Na huko tu sawa. Unaenda kusema na yule ni pasta aina gani? Yule ni nani aina gani? Wapendwa. Haleluya.
Amen.
Unless tu tumake, yani tusi waste time.
Tuache kupoteza muda. Jina la Bwana lipewe sifa. Tuache kupoteza. Naweza fanya yote lakini Mungu aseme wewe sikujui. Haleluya. Nilikuwa ninaosha kanisa, ninakaa kanisani, nilikuwa nikisaidia wajane, lakini ukiwasaidia unarudi unaenda kuambia kila mtu, umeona ile nguo amevaa ni mimi nilimpea. Ha? Ashe, wanasema sijui ashe, ni mimi nilimpea. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ile kiatu ni yangu, ile koti ni yangu, ile wivu nilivaa mara tatu, na unaona anajivunia kama ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mbingu, tuna waste time, una waste time. Na wewe ndio Sunday kwa madhabahu, mbingu imeshuka. Wewe ukimwona unasema Jehova. Hawa ndio wataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, si turekebike. Haleluya.
Amen.
Tupendane hata kwa udhaifu wako, kupitia ukiona mtu ameingiwa na nini? Naitwa aje? Kibanzi. Bwana Yesu asifiwe. Toa yako kwanza. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata mkiniona niko na weakness zangu. Haleluya. Na ni nyingi sana. Lakini mwenye anaweza kuzitoa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye umeketi naye ako na weakness zake, mpende. Hakuna malaika. Unajua sasa zingine tunafanya kama tunalala mbinguni, asubuhi tunashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni malaika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiona mwalimu na kitu, Bwana asifiwe. Kama tunalala mbinguni asubuhi tunashuka. Unaombea nini? Si uende kwa magoti uombee, useme mimi naomba kwa ajili ya huyu. Lia kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Muombee kwa Mungu, mkabidhi mbele za Bwana. Huo ndio upendo utatupeleka mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kanisa litaongezeka, litapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji tutaimba na tutashangaza watu. Miujiza itafanyika. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu ataonekana ndani mwetu. Sisi Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
My brother, God bless you.
Amen.
Asante kwa hilo neno.
Amen.
Na tumelipokea katika jina la Yesu.
Amen.
Na najua tukilipokea tutaenda mbali kwa jina la Yesu Kristo. So nitaomba.